Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa mateso ambayo nimepitia toka mwaka 2010 na ngapi, nimeacha kazi zangu binafsi, siajiriki mimi sasa hivi Chiduo, huwezi kunipa kazi popote kwa sababu ya Chadema. Nimepata matatizo makubwa sana kwenye hichi chama, nimelala jela, nimekaa, nimeteswa, nimepigwa mpaka leo. Sifanyi maamuzi haya kwa sababu napenda kufanya maamuzi haya. Kwa hiyo hatufanyi haya maamuzi kwa sababu tuna chuki na mtu. Kama wao wanaendelea kututukana, waendelee kututukana. Kama wao wataendelea kutubagaza, waendelee kutubagaza, lakini ya labi nafsi yangu. Nimeona namna ambavyo mwelekeo sio sahihi. Ninaamua kupisha pembeni, kujivua nyadhifa zangu zote, zote za kiuwanachama, zote za kiupenzi, zote za kiushabiki, kubakia Chiduo wa kawaida kabisa. Yaani Chiduo yule mwananchi wa kawaida kabisa. Sina chama chochote cha siasa kuanzia sasa hivi. Nimeamua kujiuzulu wanachama wangu. Kadi namba yangu ya wanachama ni CDME 7070. Ndio kadi namba yangu ya wanachama. Kwa hiyo mimi leo sio tena Chadema jamani. Kwa kila mtu ana madhila ambayo ameyapata kwenye hichi chama. Yaani kila mtu ana namna ambavyo ana mateso yake ameyapata. Kama ambavyo Lissu alishambuliwa na risasi, ndivyo ambavyo Chiduo na mimi nilikutana na matatizo yangu kwenye hichi chama. Na matatizo hayana madogo, hayana makubwa, kwa sababu yote yanalenga damu, yanalenga uhai. Kama kweli Lissu ana nia njema kuandamana, tunaomba walete wanae wawili kutoka Marekani ambao wana uraia kule. Amlete mke wake ambaye yuko Ubelgiji atangulize mbele, kwa sababu hata Mbowe alishafanya hicho kitu. Tulimwambia Mbowe toka na familia yako, Mbowe akatoka na familia yake kweli. Lissu akachochola akalala mbele ya kutokea. Sababu nyinyi hamwezi kuambiana kesho mna maandamano, alafu leo mtu anakwenda kulala nyumbani kwake. Tulimuona Mbowe na mke wake alikamatwa, tulimuona Mbowe na mtoto wake walikamatwa kwenye maandamano. Kwa hiyo kabla wao viongozi wakuu wa kitaifa hawajatuhamasisha sisi tuende tukazuia uchaguzi, tunamuomba Mheshimiwa Mwenyekiti Lissu, najua yuko jela hawezi kunisikia, lakini na mawakili wake ambao wanampelekea taarifa na mambo mbalimbali ya chama kwamba wanaye wawili mapacha walioko Marekani waje kuandamana siku hiyo tarehe ya uchaguzi, mke wake ambaye yuko Ubelgiji aje. Lakini Mheshimiwa Lema naye pia alete familia yake kutoka Canada waje wakae mbele ili tukazuia uchaguzi pamoja, kama marungu tuanze kula wote. Lakini sio sisi mtoto wa maskini mimi ukanitangulize mbele ukaniambia nende nikazuie uchaguzi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini sio sisi mtoto wa maskini mimi ukanitangulize mbele ukaniambia nende nikazuie uchaguzi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ni vitu ambavyo haviwezekani jana, leo, milele. Hii Tanzania ya ujamaa, Tanzania ambayo Mwalimu Nyerere ametufundisha kuoleana, kwamba mwana CCM anakwenda kumuoa mwana Chadema, mwana Chadema anakwenda kumuoa mwana CCM. Tunashiriki ndio siasa, lakini bado hatuwezi kuondoka kwenye ule utu wetu na maadili yetu ya Kitanzania. Hatuwezi kukubali hivyo vitu vya kusema tunakwenda kupeleka watu kwenye maandamano.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.